Kaka, habari za leo?
Habari salama, habari ya majukumu.
Salama, karibu sana Atlas.
Nashukuru, asante. Nashukuru uongozi mzima wa Atlas School na mkurugenzi wake. Leo ni fursa ambayo imeweza kuturuhusu wazazi kuja kuwaona watoto wetu hapa. Nashukuru sana.
Faida gani mojawapo ambao unaweza kusema au moja au mbili ambao unaweza kusema kwamba umefaidi au unaona imekufanya uendelee kuwa Atlas mpaka leo na kuiamini Atlas?
Inaendelea vizuri. Tunashukuru uongozi wa shule na Atlas kwa ujumla na mkurugenzi wake. Imeweza kusimama imara na imeweza kutuletea matumaini sisi wazazi wa Atlas ambao watoto wetu wanasoma hapa. Kama hivi tukija tukiangalia mazingira, performance imeongezeka, watoto wetu wako vizuri na ndio maana tumeweza kufika hapa leo.
Na maybe unihesabie tu mawili ambao unaweza kusema unajivunia kutokana na Atlas.
Najivunia elimu iliyo nzuri, elimu iliyo bora, mtoto wangu alipotoka na mpaka hapa alipofikia. Nashukuru Atlas kwa kushirikiana na taasisi ya MTS imeweza kunipa matumaini. Mwanangu alitoka chini mpaka kufikia hapa alipofikia. Hesabu ilikuwa hajui kabisa, lakini sasa hivi mwanangu kwenye 50 anapata 49, anakosa moja tu. Kwa hiyo mzazi kama mzazi najivunia kwenye hilo.
Kwa hiyo sasa hivi ukiulizwa utaje shule mbili au tatu Dar es Salaam utaanza na Atlas.
Haya ya Atlas kiukweli kabisa Atlas, yani kwamba na ndio maana nimechagua mwanangu kumleta hapa kwa sababu shule zipo nyingi bwana.
Asante sana na ubarikiwe sana.
Asante sana.
Nashukuru. Karibu Atlas.
Asante.
Wewe mzazi wa nani?
Mzazi wa Daniela William.
Daniela yupo darasa gani?
Sasa hivi Daniela yuko form 3.
Sasa hivi Daniela yupo form 3, na maana kwamba ameanza hapa muda.
Yeah, Daniela ameanza hapa akiwa darasa la pili. Alikuwa darasa la pili mpaka la saba kafaulu, nikaamua kumwacha hapa hapa Atlas.
Kwa hiyo ameanza la pili Atlas mpaka la saba Atlas, alafu ukaendelea na Atlas Secondary.
Ndio.
Ni kipi ambacho unaweza ukasema unajivunia mpaka imekufanya uendelee kumwacha Atlas?
Yaani naweza nikasema najivunia kuhusu Atlas kwa sababu kwanza mtoto wangu nilivyomleta hapa akiwa darasa la pili alikuwa tofauti na yani baada ya mwaka mmoja akiwa la tatu alishabadilika. Yani kwanza akajua kujitegemea, akawa na yani active na vitu vingi, yani alikuwa vielewi, yani darasani alikuwa na ufahamu mzuri, lakini taratibu akaanza kufaulu vizuri, yani mpaka anakuja kufika darasa la nne, yani alikuwa course top 3, top 5. Yani nikaona kwamba Atlas ni mara salama yani kuhusu mtoto wangu.
Ina maana mwaka jana amefanya mtihani wa form 2 wa kitaifa. Unakumbuka alipata grade gani?
Yeah, alipata division 1.
Division T Junior Bus Tarimba.
Yes, sir.
The spelling correct?
Yeah.
You happen to be one of the students or one of the pupils from Atlas. What are some of the things that makes you different from others that you count from Atlas?
Well, Atlas, I think that it is the best school, and sometimes this school uses a technique which I mostly like, and that is visual. It sometimes comes up with videos, sometimes comes up with pictures in which the learner can relate to and get the concept well.
Okay. From the time you left Atlas up to now, do you really still miss Atlas?
I still miss it.
What are some of the things that you miss?
The teachers, of course, the students in which I used to study with, the environment too, because it's very conducive. There's everything that a student will always dream of in a school.
And what brought you here today?
Well, I came to visit my young sister. She's called Nicole Wanzagi.
Where is she?
Hey, Nicole.
Nicole? Yes, how are you?
Fine.
Basi kama nilivyoahidi, tumekutana na mzazi mwingine hapa na tungependa tusikie mawili matatu kutoka kwake. Karibu sana Atlas.
Asante, nashukuru.
Mzazi wa nani?
Mimi naitwa Geoffrey Matero, ni mzazi wa Newton Matero.
Mzazi wa Newton Matero. Yupo darasa gani?
Darasa la saba.
La saba. Amekuja Atlas mwaka gani?
Amekuja, tuseme ameanza darasa la kwanza chekechea, ameanzia hapa hapa.
Ameanzia chekechea hapa hapa mpaka sasa hivi yupo la saba. Hivi ni kitu gani kinachokufanya ujivunie yeye kuwepo Atlas mpaka anaendelea kuwa Atlas mpaka la saba sasa hivi?
Kinachonifanya nijivunie kuwepo Atlas kwa sababu kwanza Atlas tuseme ni shule inayowajali wazazi. Yaani sio lazima kwamba ulipe ada yote kwa mkupuo kwa pamoja. Unalipa ada kidogo kidogo, kadri unavyopata unalipa, unalipa hivyo.
Kwa hiyo sio mpaka ulipe ada ya mwaka mzima?
Hapana.
Unalipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Na ada yao ukilinganisha na shule zingine?
Ada yao sio kubwa.
Sio kubwa.
Sio kubwa.
Sio kubwa alafu tena ulipi kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Unalipa kidogo kidogo.
Kwa awamu.
Okay, kando na masuala ya ada, academically unaweza ukazungumzia nini kuhusu Atlas?
Academically kuhusu Atlas wapo vizuri kwa sababu kama sasa hivi kuna mfumo huu wameanzisha wa tunasema remedial.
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 Remedial. Kwa inasaidia, ina changamoto, inasaidia watoto wanasoma vizuri, wanakuwa ni waelewa na waasi wazazi wenzangu. Hizi fees za remedial wawe wanalipa kwa sababu watoto wanasoma. Kwa mfano mimi mtoto wangu hapa alikuwa kwenye hesabu, yani kuna kipindi anapata mpaka 18, 15, lakini sasa hivi nashukuru Mungu anapiga 50, 49, 48. Yani ndio amefeli hapo.
Huyu ndio Newton. Newton, how are you?
I'm fine.
Good evening.
Good evening.
Which class are you?
I'm class 7.
Good evening.
Good evening, teacher.
Which grade 7 are you?
Grade 7 lady.
Grade 7 red. What was your marks in the last maths paper that you did?
49.
49.